Mpendwa mtazamaji, karibu katika chaneli yetu pendwa ambayo inakuletea adhimisho la misa takatifu ya kutangazwa kwa parokia ndogo ya Rung'abure kuwa parokia rasmi. Katika adhimisho hilo atasimikwa paroko wa kwanza wa parokia hiyo, Padri John Ndune, na mwasha Baba Askofu wa Jimbo Katoliki la Musoma, Michael Msonganzila. Utakuwa nami Veronica Modest kutoka idara ya mawasiliano Jimbo Katoliki la Musoma. Karibu ungane nasi hadi mwisho wa adhimisho hili.
Tunapofanywa kuwa parokia, kanisa lina mtindo, lina taratibu, lina mila na desturi ya kutoa maandishi maalum. Kwa hiyo hii hati ninaisoma na baadaye nitampatia Baba Padri na nitamuomba aiweke kwenye karatasi maalum na itundikwe mahali pazuri na nyingine ikae kwenye faili. Ndio tunaanza historia hii ya Rung'abure kuwa parokia. Hati ya kutangazwa kwa parokia ya Rung'abure. Sheria ya kanisa namba 515 paragrafu ya kwanza inaeleza kuwa parokia ni jumuiya ya waamini wa Kristo iliyoundwa kwa namna ya kudumu katika kanisa na mahali, na uchungaji wa parokia anakabidhiwa paroko kama mchungaji wake chini ya mamlaka ya Baba Askofu. Sheria ya kanisa namba 515 paragrafu ya pili inaeleza kuwa askofu wa jimbo tu ndiye mwenye uwezo wa kuanzisha, kufuta au kubadilisha maparokia. Asianzishe wala kufuta au kufanya mabadiliko makubwa yoyote ya maparokia bila kusikiliza halmashauri ya mapadre. Hizo ndizo sheria mbili muhimu, kwamba tunaanzisha parokia tukiwa tumesikiliza washauri wa Baba Askofu. Tunaanzisha parokia tukiwa tumeomba, askofu ameomba ushauri au amepokea ombi akalipitisha kwenye hicho kikao cha washauri wa Baba Askofu na baadaye waka. Kwa hiyo mimi Askofu Mikaeli Msonganzila wa jimbo la Musoma, kwa hati hii ninatangaza rasmi kuwa kwa kuzingatia mahitaji ya kichungaji na kiroho ya parokia ndogo ya Rung'abure na baada ya kusali na kupata ushauri kutoka halmashauri ya mapadri, ninatangaza kuwa kuanzia leo tarehe 25 Septemba 2022 parokia ndogo ya Rung'abure inakuwa parokia kamili iliyokuwa ya parokia ndogo ya Rung'abure na vigango vilivyokuwa chini ya parokia ndogo ya Rung'abure ndivyo vitaunda parokia ya Rung'abure. Vigango hivyo ni hivi vifuatavyo: Rung'abure yenyewe, Machochwe, Merenga, Nyansurura, Nyamoko, Itununu, Msati, Kibanchabancha na Nyarukongo. Kwa hiyo ni vigango hivyo, jumla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ndivyo hivyo vilivyopo sasa, lakini sio kwamba inazuia kuanzisha vingine, viko 9. Inawezekana kabisa mahali pengine kuna hitaji la kuanzisha vigango. Parokia hii ni Mtakatifu Malaika Gabrieli, malaika mkuu. Sikukuu ya parokia itaadhimishwa tarehe 29 Septemba ya kila mwaka. Hii itakuwa sikukuu ya amri na Wakristo mtatakiwa kuhudhuria ibada ya misa takatifu.
Kwa kutangazwa kwa Rung'abure kuwa parokia, Wakristo wa Rung'abure mna haki zote na mnapata uhalali huo kutokana na sheria ya kanisa, na mnatakiwa mtekeleze wajibu wote ambao unatokana na sheria ya kanisa na kutangazwa kwenu kuwa parokia kamili. Imetolewa na Askofu Mikaeli Msonganzila, askofu wa Musoma, na kupitishwa na Padre Alexander Muganyizi, katibu. Imetolewa leo tarehe 25 Septemba 2022, Rung'abure. Tumsifu Yesu Kristo. Moja inapaswa kukaa kanisani walau huko sakristia, na nyingine kwenye faili la mambo muhimu ya parokia. Sasa huwezi kuwa parokia. Barua hii hapa sasa ni ya Baba Ndune. Sasa hii huwa tunaagizwa kuiandika kwa Kikuria cha Uingereza. Kwa hiyo hapo imeandikwa kwa Kikuria cha Uingereza. Nadhani labda nisisome tu, ila nimpatie yeye. Sawa sawa. Niisome? Hii. Haya sasa ni mang'anda kweli. Kitaeleweka eti? Haya. Reverend Father John Ndune, Diocese of Musoma, P.O. Box 93, Musoma. Dear and Reverend Father John, greetings in the Lord. I am pleased to inform you that after a long time of prayers, by the virtue of this letter, I hereby appoint you as pastor of Rung'abure Parish in accordance with Canon 524, with all the obligations and rights of a parish priest. The appointment is with effect from the 25th September 2022. Kindly accept the same in writing. In discharging your duties as pastor, you are to protect the faith and observe the teachings of the Catholic Church. Likewise, you are expected to continue the sound pastoral strategies, to work hand in hand with the faithful and to apply new initiatives to make your apostolate more effective. I will introduce you to the faithful and install you as pastor of Rung'abure Parish on the 25th September 2022. You will be required to make a profession of faith and take an oath of fidelity. You will minister to the faithful of the parish according to the Code of Canon Law, Diocesan Pastoral Directorate, and the resolutions of the Diocesan Synod. Wishing you a fruitful ministry at Rung'abure Parish. I remain yours sincerely in Christ, Michael Msonganzila, Bishop of the Diocese of Musoma. Kwa hiyo hii ni ya kwake. Hii haitundikwi mahali popote. Ataitunza mwenyewe kama ni kwenye godoro au ni wapi atatoa, ila ni ya kwake hii. Na kwa tendo hili sasa ninamkabidhi hii barua. Hatua askofu, unalala chini pia, unaombewa na watakatifu wote. Sasa ndio anaandika jina lake hapa.
Jimbo la Musoma, sanduku la posta 93 Musoma. Kuungama kanuni ya imani. Mimi Padri John Osoya Ndune niliyeteuliwa kuwa paroko wa parokia ya Rung'abure, ninasadiki na kuungama kwa imani thabiti yote na kila kilichomo katika kanuni ya imani, yaani nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akatwaa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo moja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Aidha, ninapokea na kushika yote na kila kitu kuhusu mafundisho ya imani na maadili anayoeleza Mama Kanisa kwa njia rasmi na kipekee au katika mafundisho yake ya kawaida, hasa yale ambayo yanahusu kanisa takatifu pamoja na sakramenti zake na sadaka takatifu ya misa na uhalifa wa Baba Mtakatifu wa Roma. Saini nitaweka na tarehe niliyoweka saini, na sahihi ya mtoaji ni Baba Askofu Msonganzila, tarehe 25 Septemba mwaka 2022, na mahala ni Rung'abure, na muhuri wa Baba Askofu umo pia.
Atafanya ibada ya kuabudu Ekaristi Takatifu, atawapelekea wagonjwa Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo nampatia ufunguo wa tabernacle apate kufungua na kufunga kama kielelezo cha huduma zinazotoka kwenye Ekaristi Takatifu. Baba Paroko, karibu.
Parokia ya wapi? Kwa hiyo niwaombe hawa watendaji waje tupige picha pamoja nzuri, na ndio wao watakaonishika mkono kwa niaba ya wote. Sawa sawa. Tunapiga picha hapa nzuri. Jamani, tunapendeza hatupendezi? Asiongezeke mwingine, ni nyinyi tena mlioko hapa.
Kwa misa na matendo matukufu ambayo ameonyesha katika parokia yetu. Baba Askofu, asante sana. Alafu pia nichukue nafasi kuwashukuru Wakristo wote kwa kushiriki leo misa hii ya kiaskofu katika parokia yetu ya Rung'abure. Nawashukuru sana kwa nafasi ya pekee. Tumshukuru Mwenyezi Mungu na tumshukuru Baba Askofu kwa kututangazia parokia. Hebu tumpongeze tena. Basi ndugu zangu, na ninyi pia nawashukuru kwa juhudi ambazo mmeonyesha tangu mwanzo, hiyo kiu ambacho mmeonyesha kwamba mnapenda kuwa na parokia, na kwa kweli tumeenda taratibu hivyo, Mungu ametusaidia leo tumetangaziwa kuwa parokia.
Asante mpendwa mtazamaji kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo wa adhimisho hili hadi mwisho. Nyuma ya kamera ulikuwa nami Veronica Modesti kutoka idara ya mawasiliano, Jimbo Katoliki la Musoma.